Sheria ya kanuni ya kuruhusu wachezaji 12 wa kigeni kucheza kwenye ligi wote.
Wa kigeni.
Unajua kanuni ilikuwa inaruhusu wachezaji 12 kusajiliwa, lakini 8 ndio wanatumika.
Nane ndo acheze. Mm.
Sasa wameruhusu kwamba wachezaji wote 12 wawe wanatumika. Maana yake kama timu imeamua kusajili na goalkeeper, unaweza ukawaweka wachezaji wa kigeni watupu 11 na mmoja akaingia substitute, ukatafuta 6 wakabaki pale, ukaanza, hakuna tatizo.
Inamweka wapi mchezaji mzawa?
Shida ndo kuna mijadala hiyo. Wapo watu wanaoona kwamba inaua wachezaji wetu wazawa, wapo watu wanaoona kwamba inawapa changamoto wachezaji wetu wazawa. Lakini mimi ukiangalia kwenye njia mbili unaweza ukapata mawazo mara mbili. Ukiwa kama kiongozi wa timu wa club, ukiwa kama tena club kubwa, na ukiwa kama mwekezaji wa club kubwa, hii unaweza ukaichukulia chanya zaidi, kwa sababu kama unaruhusiwa kusajili wachezaji 12, kwangu mimi naanzia hapo. Kwa nini unaruhusiwa kusajili wachezaji 12 alafu unatumia wanane? Unajua kuwasajili wachezaji wa nje ni gharama. Sawa, unawalipia pesa ya kigeni kwenye signing fee, lakini wakija ndani hapa unawalipia vibali vya kufanya kazi, vibali vya kuishi, sio? Alafu kwa nini watumie wachache? Kama wao walikuwa wanaona kwamba kuna haja ya kutumia wachache, nadhani wangeidhinisha wachache. Lakini sasa wameona kwamba kuna sehemu tunakosea. Tuna watu wengi alafu tunawatumia wachache. Mtu anasajili watu wengi anawaweka benchi, anawaweka jukwani, hawatumiki. Kwa nini? Turuhusu wote watumike. Lakini ukiangalia, kwa sababu kwanza malengo ni kwa timu kubwa, na hizi timu kubwa zinatamani zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini unapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa ndani kukoje? Si ndio?
Ndio,
Watu wanazungumzia national team, wanasema kwamba national team itaathirika. Watu wanasema pia, wapo wanaosema kwamba national team haiathiriki kwa sababu timu zenye uwezo wa kuchukua wachezaji 12 si ni chache tu, wazizidi 4 au 5. Tunaona Singida wako Simba, wako Yanga, wako Azam, sio ndio wamefanya hivyo sasa hivi.
ndio,
Timu gani nyingine za kufanya hivyo? Ihefu kidogo wamechukua wachezaji, sijui na Mungu wamechukua wachezaji. Watu wanasema timu ziko 16. Ukitoa timu 6 kuna timu 10, wachezaji 30, wachezaji 300 wapo. Lakini kuna kitu wanasahau. Wachezaji wanaounda national team wanatoka wapi? Wanatoka kwenye klabu hizo 6 zilizotajwa. Sio? Kwa hiyo kwanza ili uende kwenye national team, sasa ya kwanza mara nyingi kwa siku hizi uzoefu unaonyesha unatakiwa ucheze ligi kuu. Ukitoka kwenye ligi kuu ukacheza zile timu ambazo zina draw attention ya watu, ndio utakwenda kwenye national team. Na hivi ndio vilabu ambavyo wachezaji wetu wamekuwa wakiviota kucheza. Ukizaliwa Spain unaota kucheza Barcelona, Real Madrid.
Mm.
ndio,
Kwa hiyo unapokuja hapa sisi Real Madrid na Barcelona yetu ndio hizo Simba na Yanga.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo wachezaji wetu ukisema ukiwa mzalendo utaona kabisa kwamba kuna fursa za wachezaji wa ndani zinaminywa, kwa sababu kwanza sisi niliweza kuzungumza siku moja hapa, viongozi wetu sisi ni washabiki ambao wanawashabikia wachezaji wa nje kulikoni wa ndani. Kwa hiyo fursa hizi kwa wachezaji wa ndani zinaanza kupungua. Lakini mimi pia nawaunga mkono wale wanaoamini kwamba wachezaji wetu hawapaswi kulishwa kwa kijiko, wanapaswa kutafuta ili kufanikiwa. Lakini tuwe makini itakapofika eneo mchezaji wa ndani na mchezaji wa nje wako katika level moja. Kwangu mimi ningetaraji na ningejisikia raha kama mchezaji wa ndani angepewa thamani, kwa sababu hii ni ligi kuu ya Tanzania bara. Wanaopaswa kupewa thamani ya mwanzo ni Watanzania kabla ya watu wengine wowote. Ndio maana ukitaka kujua wachezaji wa nje sisi tunawahifadhi na wanaipenda ligi yetu. Wachezaji tunaowaacha kwenye timu zetu zile pendwa wengi hawaendi nje, wanarudi ndani kwenye timu za chini.
Zingine.
Bado ambako huko nako leo Kagere yuko Singida, Wawa yuko Singida, Shishimbi alishakuwa kapteni wa Yanga yuko AF.
Mm.
Unaelewa vizuri?
ndio.
Wakina Batambuzi wanaenda wanarudi wanabaki Singida. Wakiachwa Azam wachezaji wakina Chirwa wako AF. Maana yake ni kwamba tuangalie namna ya kuweza na sisi kuwapa thamani wachezaji wetu wa ndani, kwa sababu hii ni ligi yao.
Mm. Wachezaji wetu.
Tukitengeneza kanuni zozote tuwe tuna consider wao, tuna consider na mwelekeo wa timu ya taifa.